Haleluya. Ninamshukuru Mungu tena amenipa siku ya leo mimi na wewe tujifunze neno lake la uzima. Nachohitaji kuzungumza leo ni kuhusu namna gani kama baba au mama au kama kiongozi wa kanisa, aidha askofu, mchungaji, mwinjilisti, mtume, mwalimu na nabii ambaye anaongoza watu, ni namna gani ambavyo unaweza kuwabariki wale watu ambao wapo chini yako nao wakabarikiwa. Kwa sababu kibibilia hata mtumishi wa Mungu anayepokea sadaka kutoka kwa muumini au msharika au mtu yeyote anapaswa kumbariki yule ambaye ametoa sadaka, sio kwa utaratibu tu, bali unatakiwa kumtamkia baraka kwa kumaanisha, ukiwa na imani. Unatakiwa kumbariki mtu kwa imani. Usipombariki mtu kwa imani, hawezi kubarikiwa. Sasa ili mtu abarikiwe, ambaye anabarikiwa, ili yale mambo mazuri yote ambayo umemtamkia ili yaweze kutokea kwenye maisha yake, inategemea imani katika kubariki kwa huyo anayebariki, lakini pia imani kwako wewe ambaye unabarikiwa. Kwa lazima anayebarikiwa aamini ya kwamba kile anachotamkiwa kinakwenda kutokea kwenye maisha yake sawa sana alivyotamkiwa. Lakini pia ni wajibu wake yeye ambaye anabariki kuamini ya kwamba kile ambacho anakitamka ndivyo kilivyo na ndivyo kitakavyokuwa kwenye maisha ya yule mtu ambaye anambariki. Sasa neno la Mungu kwa kuanzia, kama ambavyo kwa utangulizi huu tunaona Ibrahimu alipotoka vitani akiwa amepata mali nyingi, anasema akatoa sehemu yake ya 10 akampa Melkizedeki. Melkizedeki akambariki Ibrahimu akasema, Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu, aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa tunaona hapo Melkizedeki anamtamkia baraka Ibrahimu au anambariki Ibrahimu. Kwa kumtamkia baraka hizo zilifanya Ibrahimu abarikiwe, kama ambavyo neno la Mungu linaonesha kwenye Mwanzo sura 24, wakati anamtuma mtumishi wake kwenda kumchukulia Isaka mke kule Harani. Alipofika kule akasema, Bwana Mungu amembariki bwana wangu Ibrahimu kwa mali, kwa fedha, kwa wajakazi, kwa dhahabu, kwa ngamia. Anatamka vitu ambavyo Abrahamu amekuwa navyo vingi, amekuwa tajiri, lakini kulitokana na kule kubarikiwa na nani? Kubarikiwa na Melkizedeki ambaye alikuwa ni kuhani. Kwa ndio wajibu wetu kama makuhani, ukiwa ni mchungaji, Ukiwa ni mtume, ukiwa ni nabii, ukiwa ni mwinjilisti, ukiwa ni askofu, ukiwa ni mwalimu, ni wajibu wako kumtamkia baraka mtu yule ambaye ametoa chochote kwako, lakini ukifanya kwa imani, ukitamka baraka kwa imani, ili kwamba uwe unategemea kwamba we mwenyewe unataka huyo mtu afanikiwe kwenye maisha yake. Sio kutamka kama sheria, sio kutamka kama kutimiza wajibu, bali kutamka ukiwa unataka huyo mtu maisha yake yawe hivyo. Sasa hapa ndipo ambapo wengi tunapakosea. Wengi wanatamka kwa sababu limemtoka tu moyoni, au wanatamka kwa sababu tu ni utaratibu wa kanisa. Wakati mwingine hatamki, lakini kumbe unatakiwa kutamka ukiwa kutoka moyoni mwako unataka huyo mtu awe vile ambavyo unamtamkia, apate yale ambayo unamtamkia kwamba ayapate. Ndivyo. Na kama mtu yule ambaye anatamkiwa akaamini kwamba ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yake, ndivyo atakavyokuwa, basi hapo tuna uhakika baraka iliyotamkwa ameipata huyo mtu aliyetamkiwa. Kwa kuanza, kama anavyosema, lazima utamke kwa imani, na kiwa unataka iwe kwake huyo mtu unayemtamkia kama unavyotaka awe. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 ukianzia mstari wa 20, neno la Mungu linasema, kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau, hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Kwa imani Isaka akawabariki wanaye Esau, Yakobo na Esau, hata kwa mambo yatakayokuwa baadaye. Manake aliwabariki akiwatamkia ambayo anapenda na anataka yawe kwao, hata kwa siku nyingi zinazokuja. Anawatamkia kwamba yawe kwao hivyo, hata kwa miaka mingi ijayo yawe kwao hivyo. Lakini katika kuwabariki hao watoto wake, Isaka aliwabariki kwa imani. Hakuwabariki kama kutamka tu maneno, hakubariki kama tu kwamba imeandikwa kwenye kitabu aseme hivyo. Hakubariki tu kwamba amependa tu kubariki, bali hicho alichowabariki watoto wake alikuwa ametamani na ametaka kitokee kwa watoto wake. Kwa aliwatamkia akiwa anataka hicho kiwatokee, na akiwa anaamini kwamba hicho anachowatamkia ndicho kitakachotokea kwa watoto wake. Hivyo anavyowatamkia watoto wake ndivyo watakavyokuwa. Hebu tuone sasa, maana anayetufundisha hapa naye ameona au alisoma akaona kwamba Isaka aliwabariki watoto wake. Hebu tuone alivyowabariki ili tujifunze. Tunawabarikije watu kwa imani? Tunawabarikije washarika kwa imani? Tunawabarikije watoto wetu kwa imani ili kwamba wabarikiwe? Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Mwanzo Sura ya 27 tukianzia mstari ule wa 27 tukianzia 26 imeandikwa, Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki, akambariki, akasema. Unapobariki inakupasa useme, usibariki moyoni, bali unasema. Akasemaje? Tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mstari wa 28 akasema, Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Ndivyo Isaka alivyombariki Yakobo mtoto wake. Hebu tuendelee tuone. Ukiendelea mbele, Esau sasa ndiye ambaye alikuwa anatakiwa abarikiwe, akawa amefika. Ukianzia mstari wa 32, Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa. Ona anachokiri au anachoungama Isaka, kuonesha anaamini kama ilivyoandikwa, kwa moyo mtu anaamini na kupata haki, lakini kwa kinywa mtu anakiri na kupata wokovu. Kwamba imani haiwi tu kuamini moyoni. Kinachoonesha kwamba unaamini ni ukiri wako. Kile unachoamini, mtu anachoamini anakikiri. Kile mtu anachokiamini huwa anakiungama. Kile mtu anachokiamini huwa anakisema. Unaona hapa Isaka anasema hivi, nami nikala nikambariki, naye atabarikiwa. Isaka anasema nimembariki Yakobo, naye atabarikiwa. Yaani ni baraka zile nilizomtamkia, yale ambayo nilikuwa nataka mwanangu awe, nilikuwa ninataka yatokee kwa mwanangu, alafu nikamtamkia nikiwa ninaamini kwamba ndivyo itakavyokuwa, nimekwisha kumtamkia, naye kweli atabarikiwa, yani atakuwa na itakuwa kwake kama ambavyo nimemtamkia nikimbariki kwa kumtamkia. Sasa tuone hapa imani ya Isaka, tunaona kwamba ametamka baraka, na hii baraka imeonyesha anaamini kabisa alichokitamka kitakuwa. Tuone kwamba je, huyu Isaka imani kuamini kwamba akitamka hivyo itakuwa, aliipata wapi? Ndipo unaona kitabu cha Hesabu sura ya 6. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 ukianzia mstari ule wa 22 imesemwa hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mstari wa 23, nena na Haruni ambaye ni kuhani na wanawe ambao nao ni makuhani, uwaambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bado inatuonesha unapombariki mtu unamwambia, unapombariki mtu unasema, unamwambia, unamwambia. Unapombariki unamwambia huyo mtu, mwambie huyo mtu unayembariki. Kama ni mtoto mwambie akusikie, kama ni msharika mwambie akusikie. Unapombariki mtu unamwambia, anasikia unachomwambia. Akasemaje? Anasema wabariki, waambie Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mstari wa 27, tushike hiyo point. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Au ungeweza kusema ndivyo mtakavyoweka, ndivyo tutakavyoweka jina la Bwana Mungu au la Bwana Yesu juu ya watu hao tunaowabariki, nao watabarikiwa. Yaani tutakapoliweka jina la Bwana juu ya watu wale tunaowabarikia, Mungu anasema atawabariki, kama anavyosema hapa, ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Kwa hiyo mtu anapotamka baraka, sio yeye anayebariki. Wewe unatamka, unamwambia mtu, lakini anayebariki mtu ni Mungu. Wewe unatamka, lakini anayefanya vitokee, anayefanya viwe, anayefanya mtu awe vile ulivyomtamkia kwamba awe hivyo, au anayefanya mtu awe na vile ambavyo umesema awe navyo hivyo vitu, Mungu ndiye anayempa hivyo vitu. Mungu ndiye anayemfanya huyo mtu awe vile unavyomtamkia. Lakini sharti katika kubariki lazima uhakikishe unaliweka jina la Bwana juu ya huyo mtu unayemwambia hizo baraka, unayemwambia hayo maneno ya kwamba aweje au awe na nini au iweje kwake, sawa sawa na unavyotaka awe kwenye iwe hivyo au awe hivyo kwenye maisha yake. Neno la Mungu linatufundisha hapa tuweke jina la Bwana juu ya huyo mtu. Unaliwekaje jina la Bwana juu ya huyo mtu? Maana yake ni hii. Hili neno kwenye kitabu cha Hesabu kuanzia sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27 linatuonesha ya kwamba hii imekaa kwetu, Kiingereza tungesema ni template ambao unajaza vitu humo ndani, au inakupa tu muongozo, sio hauna ulazima wa kutumia haya maneno kama yalivyo, bali yanakupa muundo na namna gani unaweza kutamka. Kwa hiyo inatuonyesha tunaweza kutamkaje. Unapotamka baraka, anza kwa kusema Bwana, yaani anza kwa kusema Mungu. Mungu, na sio kila Mungu, aidha Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, au Mungu baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, au Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, au Mungu aliyemuumba mwanadamu. Alafu nasema akutendee hivi, akufanye hivi, akupe hivi, akufanye uwe hivi, akuweke hivi, akutendee hivi. Unaanza kwa kusema Mungu au Bwana akutendee, Bwana akufanyie hivi, Bwana akufanye wewe kuwa hivi. Hapo unakuwa umeliweka jina la Bwana juu ya huyo mtu. Isaka alipoliona hili neno, alipolisikia hili neno la Mungu, Mungu alilokuwa anamwagiza Musa, alipolisikia hili neno la Mungu, Isaka akaamini ya kwamba nitaliweka jina juu ya wanangu katika kuwabariki na Mungu atawabariki wanangu. Ndio maana Isaka sasa tukasoma kwenye Mwanzo sura 27, Mwanzo sura 27, ona anavyotamka sasa Isaka. Mwanzo sura 27, ukisoma ule mstari wa 28 anasema hivi: Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo, mataifa na wakutumikie. Lakini ameanza kusema Mungu na akupe. Kwa hiyo Isaka kwa kuwa aliamini kwamba kama Mungu alivyosema nikiliweka jina lake juu ya watu wale ninaowabariki, yeye atawabariki, na mimi naliweka jina lake Mungu juu ya wanangu, na Mungu atafanyaje? Atawabariki. Ndipo ule mstari sasa wa 30 na ngapi?
Mstari ule wa 30 na wa 33 pale mwishoni anasema hivi, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam naye atabarikiwa. Naona aliamini neno la Mungu alilosema, utaliweka jina langu juu ya watu nami nitawabariki. Na Isaka akasema, nami nitaweka jina juu ya wanangu nao watabariki. Akaliweka jina juu ya mwanaye akiwa anamtamkia baraka, alafu anasema nimembariki naye atabarikiwa. Ndivyo utakavyosema na utakapoliweka, utakapoamini kwamba kama Mungu alivyosema nitaliweka jina lake juu yao nao watabarikiwa. Kwa hiyo sasa nikishaliweka jina la Bwana juu ya wao, nikiwa ninawabarikia, nikisha bariki nitajua kwamba wamekwisha kubarikiwa na itakuwa kwao kama nilivyowabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mfano mwingine uone. Nikupe mfano mwingine. Mfano mwingine unatoka hapa. Mstari mwingine unatoka hapa. Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17, kama nilivyotangulia kusema habari za Melkizedeki. Kwa sura ya 14 kitabu cha Mwanzo na mstari wa 17 anasema, Abrahamu aliporudi kutoka kuwapiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Naona anasema abarikiwe na nani? Na Mungu. Kwamba Mungu akubariki Abrahamu. Abrahamu abarikiwe na Mungu. Mungu ambariki Abrahamu. Lazima utamke jina la nani? La Mungu. Ndiyo kanuni. Ndipo utaona ile baraka inatokea kwa wanao. Utaona ile baraka inatokea kwa washarika wako. Utaona ile baraka inatokea kwa waumini wako. Ona mfano mwingine. Tuangalie habari ya Nuhu alivyotamka baraka juu ya wanawe. Kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo, ukienda kwenye sura ya 9, anasema hivi, mstari wa 24, Nuhu akalivuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Ona mstari wa 27, Mungu akamnafisishe Yafeth, akamfanye Nafeth kuwa mkuu, akamuongeze na Yafeth. Naona Mungu akamnafisishe Yafeth. Ndivyo unavyotakiwa kubariki, ukianza kwa kusema Mungu akutendee. Mfano mwingine ni Mwanzo sura ya 48. Mwanzo sura ya 48. Tuone pia hapa ambapo Yakobo anatamka baraka kwa wajukuu wake na kwa mtoto wake Yusufu. Naona anasema hivi, mstari wa 20, akawabariki siku ile akasema, katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema. Unaona, Waisraeli watabarikije? Watabariki wakisemaje? Anasema wakisema, Mungu na akufanye kama Efraimu na Manase. Kwa unapobariki, unaona hapa Yakobo naye anakumbuka ile neno alilosema Mungu kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 6 kwamba mnabariki kwa kusema Bwana Mungu akutendee hivi. Ndicho ambacho hapa tunaona Yakobo anakisema, watabariki wakisema Mungu akufanyie, kwa sababu anayebariki ni Mungu, sio mzazi. Anayebariki ni Mungu, sio mtume, sio nabii, sio mwinjilisti, sio mchungaji, sio askofu, sio mwalimu. Anayebariki ni Mungu. Kazi ya watumishi wa Mungu au kazi ya wazazi ni kuhakikisha kwamba wanaliweka jina la Mungu juu ya hao watu wanaowabariki. Wanapokutamkia neno au unapotamka neno, hakikisha unachotaka kitoke. Kwanza utake hicho unachokisema kitokee kwa hao watu.
Uwe na kitu ambacho nataka kitokee au kiwe kwa hao watu unaowabarikia. Na unapowabariki unaliweka jina la Bwana Mungu juu ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine cha muhimu, baraka ni kama kitu chochote ambacho unacho mkononi mwako. Ni kama una shamba, lile shamba una hati ya lile shamba. Kwa kuwa na hati ya lile shamba, unalo shamba moja, lakini pia una gari. Gari lile unayo leseni ya gari na funguo yake. Una watoto wako wawili. Utakapompa mtu mmoja shamba, yani ukampa hati ya kile kiwanja au lile shamba, maana yake umeliondoa lile shamba mikononi mwako, hauna lile shamba tena. Kwa hiyo sasa yule mtoto wako wa pili hautampa shamba tena. Ukisema nimekupa na wewe shamba hilo ambalo umeshampa yule mwingine, ukisema nimekupa, unakuwa umemdanganya, kwa sababu haujampa hati miliki. Kwa huyo mtu hajapata hilo shamba. Kwa hiyo huyo mtu mtoto wako mwingine unatakiwa umpe kitu kingine ambacho unacho, kwa sababu shamba umeshampa hati mtu mwingine, maana yake umemkabidhi lile shamba, anamiliki kihalali kisheria. Kwa hiyo baada ya hapo unatakiwa lile gari sasa ndio umpe mtoto wako mwingine. Kwa yule wa kwanza pia naye hapati gari kama utakuwa umempa leseni pamoja na funguo lile gari umemkabidhi, kwa sababu huyu nimempa gari. Kwa gari itahesabika kwa mtoto wa pili na shamba litahesabika kwa mtoto wa kwanza. Lakini sisi tunapotoa baraka, hata kama ni watoto wetu, hata kama ni washarika, mara nyingi kwa sababu ya kutokufahamu, kwa sababu ya kutokujua, hicho hicho ulichombariki mtoto wako mdogo ndio hicho hicho unambariki mtoto wako mkubwa. Una watoto watano, ulichombariki mtoto wa kwanza ndicho ulichombariki mtoto wa tatu, ndicho ulichombariki mtoto wa nne. Au na washarika watano, ulichobariki msharika mmoja ndicho ulichombariki msharika mwingine. Yule wa aidha haujawapa wote baraka, au yule wa kwanza umempa ila wa pili haujampa. Kwa sababu baraka ni kama kitu ambacho ukishakitoa kimetoka kwako, haujabaki nacho tena. Hichi kitu ni kigeni kwa watu wengi. Hebu nikuoneshe ninachokwambia. Ona Isaka alipobariki watoto wake. Njoo kwenye Mwanzo sura ya 27. Kwenye ule mstari tuliosoma kuanzia wa 27 anasema, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akabariki akisema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba aliloibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani na alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe. Akamaliza kubariki. Halafu naona akaja baadaye nani? Esau. Pale akamwambia Isaka akatetemeka, mstari wa 33. Tunaanzia mstari wa 33. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam naye atabarikiwa. Kwa anamaanisha alichokisema hichi kimeshatoka. Sasa ona kinachoonyesha kwamba kimeshatoka, hawezi tena kukitoa, ameshampa mtu mwingine. Kwamba ni kama vile kiwanja, umeshampa hati mtu mwingine, hauna tena hicho kiwanja. Kwa kama mwingine anahitaji urithi wowote, hautampa tena kiwanja, utampa kitu kingine ambacho umebaki nacho. Ona kilichotokea hapo. Esau, mstari wa 34. Esau akasikia maneno ya baba yake, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami e babangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua baraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, Hukuniwekea na mimi mbaraka? Anauliza Esau, baba, hukuniwekea na mimi mbaraka? Mstari wa 37, Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama nimemfanya awe bwana wako, yani awe mkubwa wako, awe bosi wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake kwa nafaka na mvinyo, nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Anaonyesha kwamba vyote nimeshambariki, sina kingine tena, siwezi kuzirudia hizi kwa sababu nimeshampa yeye, ana hati miliki. Kwa hiyo sasa nimeshampa, anamiliki sasa. Lakini wewe na mimi, baraka hiyo umembariki huyu, hiyo hiyo nambariki mwingine, unadanganya. Huyo wa pili hujambariki, wa kwanza ndio uliyembariki kihalisia, au hata huyo wa kwanza kwa sababu kufanya kwa imani hajabarikiwa. Ona mstari wa 38, Esau akamwambia babaye, una baraka mmoja tu babangu? Kwani una baraka moja tu kwamba imeisha? Unibariki mimi nami e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako. Kwa hiyo akapata kitu kingine pia ambacho alikuwa hajamwambia yule wa kwanza, akaona amtamkie, ambarikie na huyu. Kwa hiyo lazima uangalie, huyu nimeshabarikia hichi, huyu nimbarikie kitu kingine, kwa sababu ni uongo ukisema unabariki hicho hicho kwa wa kwanza na hicho hicho kwa wa pili na hicho hicho kwa watatu, unafanya uongo, hujabariki. Akasema kwa upanga wako wewe utaishi nao utamtumikia nduguyo. Unaona? Kwa bado hakubaki kuwa mkubwa japo alikuwa wa kwanza kuzaliwa, lakini kwa kuwa alishambariki Yakobo kwamba ndugu zake watamtumikia, yani kaka zake na wadogo zake watamtumikia. Kwa hiyo bado swala la kumtumikia mdogo wake lilikuwa pale pale, kwamba yeye amekuwa mdogo kuliko mdogo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, nikuoneshe tena, ona ile Mwanzo 48 akiwa anabariki Yakobo, anawabariki watoto wake, wajukuu wake. Mstari wa 19 anasema babaye akakataa. Nikianzia mstari wa 18, Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, mwana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wengi wa mataifa. Unaona, palikuwa na Efraimu na Manase. Manase ndiye alikuwa wa kwanza kuzaliwa, Efraimu alikuwa wa pili. Lakini tunaona Yakobo anachokifanya, anambarikia Efraimu ambaye ni mdogo, anamfanya kuwa mkubwa kuliko kaka yake ambaye alikuwa anaitwa Manase. Huyu Yusufu akataka babake amtamkie makubwa nani? Amtamkie ukubwa ambaye ndio mkubwa kuzaliwa, yani Manase. Lakini Yakobo anakataa, anasema hivi, nimeshambariki mdogo wake, nimemfanya mkubwa kuliko yeye. Lakini sawa, hata yeye atakuwa mkubwa, lakini huyu mdogo yeye lazima mdogo wake awe mkubwa kuliko yeye, na yeye atamtumikia mdogo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa imani yetu lazima ya kubariki watu au washarika wetu au watoto wetu lazima, au wale ambao ni wadogo kuliko sisi, kwa kuwa imeandikwa ni kawaida kwamba mdogo anabarikiwa na mkubwa. Kwa tunaona hapo kabisa ya kwamba katika kubariki lazima uamini lile neno ambalo Mungu alilosema kwamba mtaliweka jina langu juu ya watu wao mnaowabariki, na mimi nitawabariki, kwa kusema Bwana Mungu akufanyie hivi na hivi na hivi, Bwana Mungu akufanye wewe kuwa hivi na hivi na hivi, Bwana Mungu awafanye adui zako kukutumikia, kukupigia magoti, awafanye adui zako kushindwa mbele zako, wanaokulaani Bwana Mungu akawafanye wale wanaokulaani walaaniwe na wanaobarikiwa wabarikiwe. Hivyo unaweka jina la Bwana juu ya huyo mtu unayembarikia. Kwa hiyo ukifanya kwa sababu umeamini hilo neno ambalo Mungu amesema utaliweka jina langu juu yao nami nitawabariki, kwenye Hesabu 6:27, ndipo utakuwa umebariki kwa imani kama ilivyoandikwa, kwa imani Isaka aliwabariki wanaye Esau na Yakobo, aliwabariki Yakobo na Esau hata kwa mambo yatakayokuwa baadaye. Ninaamini kuna kitu kizuri na kipya nimekiweka kwenye maisha yako. Jina la Mungu litukuzwe, ambaye yeye katika Kristo Yesu, haya yote maarifa yapo ndani ya Kristo Yesu, kama ilivyoandikwa katika Kristo Yesu hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Ukiona nimekujulisha maarifa, nimekufahamisha kitu hichi ulikuwa ukijui, ujue kwamba ni Yesu Kristo ndiye aliyenipa hicho kitu, kwa sababu hivi vitu vyote ninavyokuambia, haya maarifa yote unaweza kuyajua ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana unaweza ukajiuliza, mbona nasoma mara nyingi sioni? Lakini ukiwa ndani ya Kristo Yesu, hivi vitu vyote vimefichika, viko ndani ya Kristo Yesu. Hazina za maarifa yote unayoyataka viko kwa Yesu. Ukiwa kwa Yesu utayapata haya maarifa. Jina la Yesu lisifiwe sana. Asante kwa kunisikiliza. Amen.